Mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako inakwendea vema, ikiwa leo ni siku ya 3 mwezi wa Mei mwaka 2018, ikiwa ni siku ya Alhamisi jioni hii. Nafurahi sana kuwasiliana naye popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwenye taarifa za jukwaa la KTN jioni hii. Mtazamaji, leo mahojiano yetu tutakuwa tunaangazia sana katika masuala ya siasa, hususan ile hoja iliyotolewa na chama cha Third Way Alliance ya kupunguza mzigo, yani punda amechoka. Hivyo basi wameanzisha kampeni yao ambayo huenda ikapelekea mageuzi katika katiba na kupelekea kupunguzwa kwa idadi ya nafasi za uongozi hapa nchini, kuanzia nafasi za ugavana ama pia katika sehemu ya maeneo bunge mbalimbali. Wako hapa tayari, wamewasili wasimamizi wao wakuu, na watakuwa ni wenye kutuelezea kampeni hii imefikia wapi hivi sasa. Je, wamekufikia wewe mwananchi popote pale ulipo, kando na kupa fursa pia kupiga simu na kuwasiliana nasi ili kuweza kusikia hoja zako. Hata hivyo, karibu kwenye kipindi hiki ambacho kitakwenda hadi mwendo wa saa 1 kamili, nikikuarifu na taarifa kuu siku hii ya leo. Kabla ya hapo, kwanza tuanze na vidokezo.
Serikali watafutie wanafunzi mahali pengine ya kwenda.
Jumla ya shule 14 katika kaunti ya Baringo bado zimefungwa kufuatia mafuriko yaliyoletwa na mvua kubwa sehemu hiyo.
The press should not fear. The press should bring out as it is, because we know there's a lot of corruption in this country.
Kenya yajiunga na ulimwengu mzima kusherehekea uhuru wa wanahabari, wakati ambapo sekta hiyo imekumbwa na changamoto za kutatiza uhuru wake. Na tunazungumzia siasa zinazozingira hoja ya kuondolewa kwa baadhi ya nyadhifa za uongozi humu nchini ili kupunguza gharama kwa serikali. Karibu kwa taarifa kamili, mtazamaji. Katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT, Wilson Sossion, amewapuuzilia mbali wale ambao wanaodai kumng'atua afisini na kuwataja kuwa wasaliti wa walimu ambao wanaoshirikiana na maadui wa udhabiti wa KNUT. Kwenye kikao na wanahabari mapema hii leo, Sossion amesema ataondoka ofisini pale tu iwapo baraza hilo la taifa la wajumbe wa KNUT litakutana na kukubaliana kumwachisha wadhifa huo. Tayari Sossion amepata agizo la mahakama kuzuia hatua zozote kuchukuliwa dhidi yake, jinsi walivyokuwa wamefanya baadhi ya maafisa wa chama hicho hapo juzi.
I was elected on 4th March 2016, a tenure that is secure and protected until 2021. So if you want to replace me, come in 2021. April. Do you know who a Secretary General is? Even to dream and to contemplate suspending, you must think twice. Everyone here is under me and under my supervision. You cannot think of simply because you are sponsored from outside. The steering has never suspended me. And they purported to have done so. I'm not leaving Parliament. And I am not leaving my position of Secretary General as long as I'm elected. So those who are dreaming, imagining, canvassing my removal as the Secretary General, you are in for more surprises. Because I'm elected by delegates. And I'm accountable to the delegates. I will not allow interference of my work.
Takriban asilimia 44 ya Wakenya wana imani na vyombo vya habari kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde kutoka ama zaidi wa kutoka katika lile shirika la Ipsos ulioidhinishwa na Baraza la Wanahabari humu nchini. Hata hivyo, Kenya ipo katika nafasi ya 96 kati ya mataifa 180 ulimwenguni kuhusiana na uhuru wa wanahabari na mazingira yao ya kazi, kwa mujibu wa jedwali la shirika la wanahabari wasio na mipaka mwaka 2018. Haya yamejitokeza wakati wanahabari wakiadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari mapema hii leo.
That our media are being routinely attacked by security forces. There are public threats by politicians and their followers, and there is general intimidation. Journalists get harassed and the equipment confiscated from covering either the opposition or portraying government in a bad way.
There's a huge contest in terms of public attention. Whose voice is going to be heard? And for that reason, anybody coming with a counter narrative to some of these powerful entities tends to become in the focus of their control. So if sometimes you find that when independent media is telling stories that are going counter to governments or top politicians, they sometimes resort to options outside the law.
You see where they are ranking Tanzania and Uganda, you find that Uganda or Tanzania is ranked favorably and Uganda is ranked at 117. But I mean, the reality on the ground in Tanzania, I think most of us will know that now the repression on media there is even bigger than what it should be or what it was before. So some of the things that come in when you really use the law of averages.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri limeitaka serikali kuwajibika zaidi katika kutambua haki na uhuru wa wanahabari. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, matukio ya Januari ambapo vituo vitatu vya televisheni vilifungwa, wanahabari kuhangaishwa ni matukio ambayo yanalipaka tope taaluma, hasa katika utendakazi na kuhakikisha kuwa Wakenya na dunia nzima imefahamu ni kipi kinachoendelea hapa nchini Kenya. Hata hivyo, wanahabari na vyombo vya habari vimetakiwa kujitokeza zaidi, hasa kufumbua uvundo wa ufisadi ili kuiweka serikali katika ratili ya utumizi mzuri wa fedha za Wakenya.
Reflecting on the contribution of the media in Kenya, Muhuri celebrates the milestones that have been made within the Kenyan context with bold journalism, and we thank all media companies in Kenya for a job well done. The industry has tremendously grown both technologically and rich, affording Kenyans good coverage of important events across the country and beyond. This has contributed to helping Kenyans be aware of issues happening around them, be it in Kenya or outside Kenya, making the media play an important role in civic engagement, and we commend the media in Kenya for playing such an important role.
Na wazazi kutoka kaunti ya Kilifi wameonywa kutotumia kigezo cha mafuriko ili kuwaoza watoto wa chini ya umri wa miaka 18. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Gertrude Mbeyu ameonya wazazi dhidi ya hatua kama hizo. Kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa kaunti ambazo zinazoongoza kwa ndoa za mapema humu nchini. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha kote nchini imesababisha mafuriko. Kilifi pekee zaidi ya familia 15,000 zinasemekana kuathirika, 2,300 kati ya hizo ikiwa ni katika eneo bunge la Magarini alikokuwa akitoa chakula cha msaada.
Tumike katika kiegezo au kama kiegezo, watoto wetu wasichana wapotee katika ndoa za mapema. Nimewaambia wazazi wote, mzazi msichana na mvulana, tusiozeshe watoto wetu wasichana kwa sababu ya janga la mafuriko. Hatutaki kupoteza msichana hata mmoja kwa ndoa za mapema, kwa sababu mzazi nyumba imeenda na maji, ataka kujenga nyumba, hana chakula, ataka kununua chakula akaweze kuozesha mtoto.
Na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta amezindua rasmi mpango wa kuwashughulikia wasichana nyakati za hedhi. Bi Kenyatta ametoa changamoto kwa washikadau kuhakikisha masuala ya watoto wa kike yanashughulikiwa ipasavyo. Mradi huu ni mkataba wa makubaliano baina ya muungano wake na wa magavana, shirika la Msalaba Mwekundu nchini na kampuni ya African Cotton Industries.
The future of the world. Educate one, save 10 lives from savagery.
I cooled myself as a millipede on my bed.
Acquisition of the sanitary towels in this program will be made easier by the presence of African Cotton Industries Limited. That's a local manufacturer of personal hygiene products, as you have heard, which is a key partner in this program.
Regular retention of girls in school. We also reported enhanced performance and better performance by girls, and the transition of girls from one level to the next.
We recognize that women's health, especially menstrual health, is an important aspect of reproductive health, yet is not often talked about.
As a result, many barriers towards reproductive health management persist and remain a challenge for thousands of women and girls. And today we are reminded that we still have a lot to do to eliminate the stigma, cultural and social barriers that infringe on safe health practices for our women and girls.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa zetu kwenye jukwaa la KTN Magharibi haya, ikiwa tayari ni saa 12 na dakika 12 saa za Afrika Mashariki, wakati ambapo tunapumua kidogo, lakini tutakaporejea tayari kama nilivyokuelezea leo, mada ambayo tutakayoijadili ni ile kampeni ya kuhakikisha kwamba kupitia chama cha Third Way Alliance wamekuja na mpango ambao utapelekea kuondoa gharama hususan katika nafasi mbalimbali za uongozi hapa nchini. Hapa nikizungumzia kuanzia magavana, nafasi za wabunge na nafasi hata za maseneta, na wana mpango fulani yani ambao wanasema kwamba iwapo utakuwa ni wenye kutimizwa vizuri, basi taifa la Kenya litakuwa limempunguzia gharama mwananchi wa kawaida ambaye mara nyingi mtoza kodi ndio anaumia katika kuhakikisha kwamba mishahara inalipwa ya wafanyikazi pamoja na viongozi ambao wameteuliwa. Je, hatua hii mtazamaji, unadhani inawezekana? Ni mbinu gani ambazo chama cha Third Way Alliance imeweka na inafuatilia mpaka hivi sasa kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe pale ulipo yani unapata ushawishi wa kutosha kwamba imefikia wakati sasa tupunguze gharama, yani kuondoa ule mzigo kwa mwananchi? Tayari naye hapa mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha Third Way Alliance, Muiruri Waweru, karibu Muiruri Waweru, karibu sana katika studio zetu. Hii ni mara ya pili kuwasiliana na wewe hapa, na vile vile katibu mkuu kutoka chama cha Third Way Alliance ambaye ni Frederick Okango, karibu sana pia katika studio zetu. Tunakwenda kwenye mapumziko kidogo, lakini tutakaporejea mjadala wetu utaanza. Tutataka kusikia mikakati ambayo mlioiweka hapo awali imefikia wapi, mumefikia wapi katika huu mpango, Wakenya wamewapokea vipi katika kuhakikisha kwamba mnasaidiana katika ile hali ya kupunguza gharama ya hali ilivyo katika bunge, yani kupunguza gharama ya fedha ambazo zinazotumiwa kulipwa hawa viongozi mbalimbali. Lakini je, kuna mpango huu pia naarifiwa kuna baadhi ya wabunge wanaounga mkono, tutakuja kusikia kutoka kwao. Kwa hiyo tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, ambapo mjadala wetu utakuwa ni wenye kuanza. Usiende mbali.